Mafanikio ambayo tumeyapata hadi sasa hivi, tumesha cover mikoa 18 ya nchi ambayo nimeieleza hapa, na tumeshakusanya sampuli 30,040 ambazo tayari tumeshazifanyia uchunguzi wa awali. Majibu tunayopata tunaita ni spectral data, ni inaonyesha reflectance ya minerals zilizopo kwenye udongo. Sasa ile spectral data inaweza ikatumika kwa matumizi mengi na inaweza kuhifadhika kirahisi na unaweza ukashare na scientific community kirahisi. Sasa malengo ya baadaye ya mradi kama alivyosema mkurugenzi mkuu ni kumalizia hii mikoa minane iliyobaki, pia kuandaa tunaita thematic maps, ramani za kitu kimoja kimoja, kwa sababu ile unapo analyze sample inatoa parameters 15 kwa sekunde moja. Yaani ukifanya top imeanalyze vitu 15 kutoka pH mpaka micronutrients.
Hizi kazi wanazozifanya watafiti wetu zina umuhimu mkubwa sana katika tasnia nzima ya kilimo, na zote hizi shughuli zimelenga kumkomboa mkulima wa Tanzania. Lakini jambo tena jingine la muhimu zaidi ambalo pia limenileta hapa kituoni ni kuja kuangalia maendeleo katika zoezi zima la kukusanya sampuli za udongo hapa nchini, na kwa lengo la kuhakikisha ya kwamba tunapima afya ya udongo. Nyote mtakumbuka ya kwamba taasisi ya utafiti TARI kwa siku zilizokuwa zimepita iliwahi kukusanya sampuli za udongo katika ngazi za mikoa, na baada ya kuwa imepima hizo sampuli tukawa tumetoa ramani inayoonyesha tabia za udongo kwa kila mkoa, kwa ngazi ya mkoa. Kwa maana ya Tanzania bara tunao mikoa 26, na hizo ramani tunazo, tumeshazitawanya mpaka ngazi ya halmashauri, kwa maana kwamba tunaweza sasa kufahamu udongo na tabia ya udongo, kwa maana ya afya ya udongo kwa kila mkoa. Lakini sasa TARI Seliani wamekuja sasa na mpango mmoja kabambe sana wa kuhakikisha kwamba sasa tunapima afya ya udongo mpaka ngazi ya kata. Na hapa wenyewe binafsi waandishi wa habari mmeweza kuona kwamba hadi sasa hawa wataalamu wameweza kukusanya sampuli kutoka mikoa 18 ya Tanzania bara, ambapo wamekwenda katika ngazi ya kata, na mpaka sasa hapa tunazo sampuli 30,040 ambazo zimekwisha kukusanywa. Na ndio kama nilivyoeleza kwamba hii sampuli zimetoka katika mikoa 18. Na hili zoezi sasa ni endelevu, kwa maana kwamba tunataka kukamilisha kukusanya sampuli za udongo kwa kila kata hapa nchini. Mtakumbuka ya kwamba Tanzania tunazo kata 3956. Kwa hiyo hii zoezi litakapokuwa limekamilika, tutakuwa na sampuli za kila kata hapa nchini, na hizo sampuli zitakuwa ni nyingi kwa kila kata kutegemea na uhitaji wa wataalamu na namna gani wanaweza kufanya. Kwa hiyo tunategemea tunaweza kuwa na zaidi ya sampuli hata 100,000 na zaidi, si kwa ngazi ya kata tu. Tukimaliza kwa ngazi ya kata, tutashuka zaidi mpaka ngazi ya kitongoji. Na lengo ni hilo, kama ninavyosema, ni kwamba tukishafahamu tabia ya udongo kwa kila eneo hapa nchini kwa ngazi ya kitongoji, sisi tunaamini Wizara ya Kilimo kwamba tutakuwa tumemkomboa mkulima. Na hizi jitihada zote zinazofanywa na serikali zimekusudia nini? Zimekusudia kumkomboa mkulima, kwamba mtu yeyote, Mtanzania yeyote ambaye ana nia njema ya kutaka kujikita katika kilimo, ajikite katika kilimo biashara. Lakini hatua ya kwanza kwa mtu yeyote ambaye anataka kujikita katika kilimo, cha kwanza tunamshauri ni vyema akafahamu tabia ya udongo. Hatutapenda mkulima anayependa kwenda kulima alafu akaanza kilimo kile cha kubahatisha. Hapana. Tunataka sasa kilimo cha kisayansi, kilimo cha biashara, ili siku ya siku sasa kilimo kiweze kumkomboa yule mwananchi ambaye anapenda kujiingiza katika kilimo.